إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فلقد مضى رمضان بفضله ونفحاته، فالسعيد من غنم فيه، والشقي من حرم المغفرة. وإن من أهم الواجبات بعد رمضان هو الحذر الشديد من العودة إلى المعاصي والذنوب، فرب رمضان هو رب سائر الشهور. لا تكن أيها المسلم رمضانيا تعبد الله في شهر واحد وتعصيه في 11 شهرا. لقد ذقت حلاوة الطاعة ولذة العبادة والمناجاة، فبئس القوم الذين لا يعرفون الله إلا في رمضان. العبادة لا تنتهي بانتهاء رمضان، بل إن الذي يقطع العبادة بعد انتهاء رمضان، يخشى ألا يكون قد تقبل الله منه أعماله التي أداها في رمضان. فعلامة قبول أعمال العبد صلاح حال العبد بعد رمضان. والعبادة ليس لها حد إلا خروج الروح من الجسد. قال الله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إخوة الإيمان, mwezi wa Ramadhani umeisha na fadhila zake na baraka zake. Yule mwenye aliyefaulu na kufanikiwa ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtakabalia amali zake ambazo amezitekeleza katika mwezi wa Ramadhani na akampatia msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mtu muovu ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemnyima msamaha wake katika mwezi wa Ramadhani. Na ni katika jambo muhimu katika mambo ambayo ni ya wajibu, mambo ambayo ni ya lazima baada ya Ramadhani, Muislamu atakiwa awe na hadhari kubwa kutorudia maasiya na madhambi. Muislamu atakiwa baada ya Ramadhani asirudi katika maasiya na madhambi, kwani Mola aliyeumba mwezi wa Ramadhani ndiye Mola yule yule aliyeumba miezi mingine. Usiwe ewe Muislamu mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani peke yake.
Wamwabudu Allah katika mwezi mmoja, kisha wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi 11. Ulionda katika mwezi wa Ramadhani utamu wa taa, utamu wa ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, utamu wa kukaa faragha na Mola wako. Basi endelea na udumu katika sifa hiyo, kwani ni watu wabaya wale ambao hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala ila katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Ibada haziishi kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani, bali yule anayekatiza ibada zake kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani yachelea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awe hakuzikubali amali zake zile alizozitekeleza katika mwezi wa Ramadhani, kwani ulama rahimahumullah wanasema kwamba moja katika alama ya kukubaliwa mja amali zake alizozitekeleza katika mwezi wa Ramadhani ni kule kudumu na amali zile baada ya mwezi wa Ramadhani. Na ibada hazina mkomo wala mpaka ila baada ya roho kutolewa katika mwili. Huo ndio mkomo wa kukatika ibada, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuambiwa umma wake, wa'bud rabbak, endelea kumwabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka uijiwe wewe na jambo la yaqini ambalo jambo lenyewe ni mauti. Mauti ni jambo ambalo halina shaka ndani yake, kila mwanadamu anajua kwamba ataondoka katika huu ulimwengu. Kwa hivyo, ayuha almuslim, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zako zote, katika maisha yako yote, mpaka mauti yakufikie, kwani mauti ndicho kitu kinachokatiza amali za mja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu, hakika mwanadamu anapokufa amali zake zote ambazo anazozitekeleza katika huu ulimwengu huwa ni zenye kukatika, isipokuwa amali tatu: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waumini wawe ni wenye kudumu katika taa, wawe ni wenye kudumu katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastaqim, dumu na uendelee katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama umirta, kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waman taba ma'ak, na wale waliotubia pamoja na wewe. Na kudumu katika taa ndiyo wasia mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alomuhusia sahaba wake Sufyan ibn Abdullah Thaqafi. Anasema sahaba Sufyan ibn Abdullah Thaqafi radiyallahu anhu, siku moja nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, wa fi riwaya ahadan ghayrak. Anasema Sufyan kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan, niambie mimi katika Uislamu neno ambalo la as'alu anhu ahadan ba'dak, sitamuuliza mtu mwingineo baada ya wewe kuniambia neno hilo. Qal, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia sahaba wake Sufyan, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha dumu katika kumwamini Allah, dumu katika kumtii Allah, dumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, hakika katika kudumu katika taa na qurubat ni miongoni mwa sifa za al-anbiya was-salihin. Amepokea al-Imam al-Bukhari fi sahihi An Aisha radhiyallahu anha qalat, asema Bibi Aisha, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni amali gani ambayo inaupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam adwamuha wa in qalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amali inaupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amali ambayo mja hudumu nayo, hata kama amali ile ni kidogo, lakini madamu amedumu nayo hakuiacha amali ile, ndiyo amali inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihi Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, mepokea Imamu Muslim kumpokea Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapofanya amali yoyote, athbatahu, alikidumu nayo amali ile. Kudumu katika taa na ibada ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwahusia mitume wake na manabii wake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika Qur'ani kuhusiana na mtume wake Isa alayhi salam. Isa alayhi salam anaelezea, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, yani Allah subhanahu wa ta'ala amenihusia mimi nidumu na sala, nidumu na zaka, ma dumtu hayya, madamu mimi bado niko hai katika maisha ya ulimwengu, niye mwenye kuendelea na kudumu nayo amali hizo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika Qur'ani visa viwili. Kisa kimoja ni cha mwanamume, kisa kingine cha mwanamke. Visa hivi viwili Allah subhanahu wa ta'ala amezisimulia ndani ya Qur'ani kwa lengo la kutahadharisha waumini min naqdhi al-uhudi wal mawathiqi ba'da tawkidiha, kuvunda ahadi baina wewe na Mola wako baada ya kwamba uliwekeana ahadi wewe na Mola wako. Huyu bwana alikuwa ni katika Banu Israili, alionja halawata al-imani. Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha aya na dalili za kutenda kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada dhalik inqalaba ala aqibaihi, akageuka nyuma, akaelekeza mgongo. Fashtara dhalalata bilhuda, akauza uongofu wake alionao kwa upotevu, waladhaba bilmaghfira, na msamaha aliokuwa nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala akauza kwa kupata adhabu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu fakana famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Na ama mwanamke, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kisa chake. Mwanamke huyu alikuwa akifuma nguo, akitengeneza nguo mchana mzima, anazitengeneza sufi na kuzifuma kutengeneza nguo. Inapofika jioni, huja akaishanua nguo yake yote, akatoa uzi baada ya uzi mpaka kurudisha vile hali ilivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akatupigia mfano wa huyu mwanamke ili tusirudi nyuma katika tunapotekeleza ibada, wakati tunapomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, ewe uliokuwa ukihifadhi swala tano na swala zinginezo katika mwezi wa Ramadhani, tahadhari Kuacha sala baada Ramadhani, kwani sala ndiyo mafungamano yako baina ya wewe na Mola wako, baina ya wewe na yule aliyekuumba. Fahamu na ujue kwamba mafanikio yako katika kushikamana na sala tano pamoja na sala zingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ewe uliokuwa ukiimarisha misikiti katika mwezi wa Ramadhani, usigure msikiti baada ya Ramadhani. Ewe uliokuwa umeshikamana na dhikrullah katika mwezi wa Ramadhani, usigure dhikrullah katika baada ya Ramadhani, kwa sababu dhikrullah hayatun lirruh, ndiyo uhai wa roho, ndiyo utulivu wa nyoyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, ayuha an-nas, ittaqullaha ta'ala haqqa at-taqwa. Ikhwata al-iman, Muislamu atakiwa atafute al-asbab, sababu ambazo zitakuwa ni zenye kumsaidia yeye katika kudumu katika taa, katika kudumu katika ibada. Atafute zile asbab ambazo lao atashikamana nazo itakuwa ni sababu ya yeye kudumu katika taa. Ni miongoni mwa asbab ambazo zinamsaidia Muislamu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu, kwanza ni kutaka msaada kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awe ndiye mwenye kukuongoza katika njia ya sawa. Allah athabitishe moyo wako, aufanye moyo wako uwe ndio mwenye kukita katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye alikuwa ndiye ashraful khalq, kiumbe bora, pamoja na kwamba yeye ni kiumbe bora, alikuwa akikithirisha kumwomba Mola wake kwa kusema, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mola wake akisema, ewe mwenye kugeuza nyoyo, kitisha moyo wangu niwe ni mwenye kudumu katika dini yako. Ewe Mola wangu, hakika mimi najilinda kwako min alhuri ba'da alkawr, yani nisirudi nyuma mimi baada ya kwamba mimi nilikuwa nikidumu katika taa. Pili ni kufanya urafiki na wale watu wema. Unapokuwa na rafiki mwema, atakuwa ni mwenye kukusaidia wewe pindi unapokosea, atakuelekeza katika njia ya sawa, atakuwa akikuelekeza katika taatullah. Kwa hivyo Muislamu atakiwa aangalie ni rafiki gani anayemchagua, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Tatu, Muislamu atakiwa akumbuke daima uadui wa sheitani kwake yeye, na atambue kwamba hakuna adui mbaya zaidi kwake yeye kama sheitani. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatufahamisha katika Qur'ani kwamba sheitani ndiye adui yenu, tena nyinyi mchukulieni kwamba yeye ndiye adui. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Kwa hivyo sheitani halali usiku mchana, ahakikisha ataka kuwapata kundi ambalo litakuwa ni kundi lake lenye kuelekea katika moto.
Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Kwa hivyo tahadhari, ikhwata al-iman, tusiwe ni wenye kufuata sheitani. Sheitani ana tabia ya kumghuri mwanadamu. Nne, yatakiwa tufahamu daima kwamba ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ndiyo mahala pa kulima na kuvuna ya yale ya akhira. Kwa hivyo tusisahau kwamba unachokifanya katika huu ulimwengu kiwe ni kidogo kiasi ya dharra, basi utakwenda kukikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hivyo tujitahidi ikhwata al-iman, baada ya mwezi wa Ramadhani tuwe tunadumu na taa na tunadumu katika ibada, tuate kurudi katika maasiya na madhambi. Hadha wa sallu rahimakumullah ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama amarakum bidhalika rabbukum fi muhkami kitabihi. Qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقهم لما فيه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أقم دولة الإسلام في قلوبنا، وأعزنا بعزتك إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشفه أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشفه، اللهم اشفه من كل بلاء، اللهم اشفه من كل بلاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم كن عونا لهم ونصيرا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جموعهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرسل عليهم صاعقة كصاعقة عاد وهود. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد